Ndugu mkuu wa chuo cha Green Women, ndugu walimu, ndugu wahitimu na wanafunzi, mamlaka niliyopewa na watunuku vyeti kwa ngazi ya stashahada certificate katika fani ya uuguzi, wanafunzi waliohudhuria na wasiohudhuria katika mahafali haya leo tarehe 9 mwezi wa 8 2025. Vile vile napenda kuchukua fursa hii kukushukuru wewe mkuu wa chuo na wahitimu wote kwa kunipendekeza mimi kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu. Ndugu wahitimu, Serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais wa Zanzibar na makamu mwenyekiti wa CCM Dr. Hussein Ali Mwinyi imefanya mageuzi makubwa ya sekta ya afya kwa kipindi cha miaka 5 ya uongozi wake katika kuhakikisha huduma za afya kwa wananchi wa Zanzibar zinaimarika. Ningependa kutaja machache mambo ambayo yamefanyika kwa kipindi cha miaka 5. Ujenzi wa hospitali za mikoa zilizomaliza na zinazoendelea kujengwa kwa kila mkoa. Ujenzi wa hospitali 11 za wilaya Unguja na Pemba. Vituo vya afya 52 vipya vinaendelea kujengwa Unguja na Pemba. Ujenzi wa nyumba za kisasa za wafanyakazi Unguja na Pemba. Ujenzi wa ukarabati wa zahanati zaidi ya 3 Unguja na Pemba. Uimarishaji wa huduma za kina mama na watoto. Hivyo basi ni mafanikio makubwa yaliyofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi na mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu wahitimu, pamoja na jitihada kubwa zilizofanywa na serikali yetu, bado kumekuwa na uhitaji mkubwa wa huduma wa afya katika hospitali na vituo vyetu vya afya. Nafahamu kuwa leo mmehitimisha mafunzo yenu ya ngazi ya cheti kada ya uuguzi. Hivyo basi napenda kuchukua fursa hii kuwashajihisha katika kujiendeleza zaidi kimasomo katika ngazi ya diploma na digirii ili kuweza kuhimili kuingia katika soko la ajira lenye ushindani.
Historia fupi, kama miaka mitatu minne, sisi chuo cha Green Women tulikuja kwa Kizimkazi kuja kufanya kama sherehe ya mahafali katika tawi pale la Kizimkazi Mkunguni. Pia vile vile kutokana na ule uongozi wa tawi la sisi la Kizimkazi, baada ya kuona lile swala, sisi tulikuja kufanya kama mahafali pale, lakini wakapendezekewa huu uongozi chini ya mwenyekiti hapa na katibu wake na katibu wa hamasa ambaye sasa hivi wa wilaya Yasu. Baada ya kukaa, baada ya kuona sisi kukaa, tumekuja kufanya lile swala, tumekuja na zuri la masuala ya elimu, hawa wakalitafuta na kuweza kuliratibu hili swala. Na kutokana na mazingira magumu, bila kujali mazingira magumu, kwa sababu sisi makao makuu tuko mjini, wao wako Kizimkazi, wakakaa hawa viongozi. Tena naomba baadaye uwapongeze sana, ikiwezekana hata kuja kuwapa nishani. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitapendelea sana hawa viongozi wa asisi wa hili swala, hata ikiwezekana hata wafikishie salamu zao kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu wameweza kunini kuleta kitu chenye maana sana ndani ya hii ya wilaya ya Kusini na mkoa wa Kusini kiujumla, kwa sababu vijana waliokuwepo hawa si kama wanatoka Kizimkazi tu, wanatoka katika viungo tofauti vya hivi Kusini. Wewe Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa vijana tayari wamepata mafunzo kutoka kama walivyokuwa zinaelezea risala, taarifa, wamepata mafunzo darasani, baadaye wakafanya pia vile vile practical ndogo ndogo za darasani, na baadaye kama utaratibu wa kieducation unavyotueleza, tukawaandalia utaratibu wa kuwapeleka field. Wamefanya field katika mahospitali mbalimbali ndani ya Zanzibar. Na kwa taarifa pia vile vile ya field, ni wanafunzi ambao wamefanya vizuri sana, hakuna changamoto iliyotokea labda ya kufanya uharibifu kule field. Ina maana hata serikali moja kwa moja na wao imewaamini.